Shukuru kuja kuungana nasi nyie waandishi wa habari, lakini wanafamilia wa michezo malejendari. Furaha yangu ni kubwa kwa sababu tulipoanza mahusiano na malejendari tuliwa promise kwamba bwana, for as long as tuko kwenye existence, sisi tunatambua sana mchango wao kwenye soka la Tanzania, lakini pia tunatambua kwamba wao waliitetea nchi yetu, waliiletea sifa nchi yetu katika kipindi kigumu sana. Kipindi wakina Dua Saidi, wakina Edibily wanacheza, kulikuwa hakuna endorsements kubwa, kulikuwa hakuna social media, hata mascout kuwaona wao ilibidi wasafiri, ilibidi wawachukue wapeleke kwenye trials Ulaya, ambayo ilikuwa ni gharama kubwa sana. Lakini miaka ya sasa tunaona opportunities zimekuwa kubwa sana kwa wale ambao wanashiriki sasa hivi, kwa sababu dakika moja tu mtu anaweza kuona clip ya mtu performance yake hata ya miaka 2 nyuma. Kwa sisi tukasema ndugu zetu hawa lazima tuwashike mkono basi, hata watu waone, hata sifa yao kama hii inayozungumza ya mchango wao isikike. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuja kujumuika na sisi, nyie ni familia yetu na hatutowaacha. Ningependa sasa nifike kwenye ile jambo letu la leo. Leo ni siku yetu rasmi ya kuzindua kampeni yetu ya Euro 2020 ambayo inatarajiwa kuanza siku ya tarehe 11 Juni na itakuwa kwa kipindi cha mwezi mzima mpaka siku ya tarehe 11 Julai ndio itakuwa fainali. Kwa sisi kampeni yetu tumeipa jina la Biriani Ulaya kama alivyosema Shumbana, na sababu kubwa ni kwa sababu tunategemea yale masuala ya pira biriani ambayo tunaambizanaga hapa nchini, basi tutayaona masuala ya pira biriani ya Ulaya katika kipindi hichi. Hakuna mtu ambaye afahamu ligi pendwa duniani ni ligi za Ulaya, kwa wachezaji wazuri sana wa football ambao hata sisi kama Watanzania tunajimold, tunajitengeneza, tuna ambition, tuna matakwa na matarajio ya kucheza tukiwa mira wao, tukiwaiga wao. Kwa michuano hii inategemea kuwa na msisimko mkubwa, kwa sababu tunategemea kuona flair, tunategemea kuona skills, tunategemea kuona tactical battles, kwa sababu nchi zinazoshiriki nyingi na kubwa katika ulimwengu wa soka zina wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye klabu zao. Nilikuwa naongea kabla sijapanda hapa jinsi ambavyo ukimuuliza mtu kwa haraka haraka unategemea nchi gani itashinda. Ni vigumu kutabiri moja kwa moja au kubashiri moja kwa moja kwa sababu kila timu ina majina makubwa. Mimi karata yangu nilisema kwa haraka haraka ni Portugal, kwa sababu nimeangalia Portugal of course, na sio kwa sababu jina yangu Ronald basi kuna Ronaldo kule, hapana. Nimeangalia tu, ukimwangalia yule kipa wa Wolves ni mzuri sana, lakini ndio goalkeeper wa Portugal. Ukimwangalia central defender ambaye inawezekana akawa ndio defender mzuri wa EPL msimu huu kwa kura na kwa performance ni Ruben Dias wa Manchester City, yule ni wa Portugal. Lakini ukiangalia beki wao wa pembeni yule Cancelo naye ni wa Portugal. Ukienda Atletico Madrid, yule kijana anacheza I think ni attacking midfielder, hapana, namba 10 yule. Maestro anaitwa nani yule dogo wa Atletico Madrid, Mportugizi, the new Ronaldo, Felix. Yeah, Joao Felix ni mtu wa kweli kweli haswa. Aha. Sasa ukisema utaje majina haya utachoka. Ukienda France same. Kwanza wana mchezaji ambaye wanasema Yeye ndio pekee anaweza kukava 70% ya uwanja peke yake kwenye mechi moja. N'Golo Kante from Chelsea, lakini bado wana kina Pogba, kina Benzema wamerudi. Kwa hiyo wana timu nzuri sana, kina Griezmann wapo. Hujaenda sasa kwenye haya manchi mengine, Netherlands. Kwa hiyo sitaki nizungumze sana. Press yetu ya leo kwa kiasi kikubwa itakuwa tu ni kuhakikishia kwamba kupitia DSTV basi mtaona mechi zote za Euro 2020, na mechi hizi zote zitapatikana kwenye kifurushi cha family cha shilingi 29,000. Lakini kuna baadhi ya mechi ambazo pia zitaonekana kwenye kifurushi cha bomba cha shilingi 19,900. Maana yake nini sasa? Kwa yule mtu ambaye ni mpenzi wa mpira, mpenzi wa Euro 2020, ni wasaa sasa wa kuweza kujipatia kingamuzi chako, lakini kwa wale ambao tayari wanavyo ni wasaa wa kulipa. Na uzuri mashindano haya yako mwezi mzima, kwa hiyo ukilipa unaweza kuona mashindano haya mwanzo mpaka mwisho kwa ile subscription ya mwezi mmoja.
Kama kawaida yangu mimi ninakupasheni hili biriani Ulaya, ninalipasha moto, nasubiri walaji tu. Kwa hiyo kwenye Insta yangu nitakuwa kila siku nikikupeni maelezo kwa ajili ya mnapakuaje leo biriani la zabibu, kesho la sumini, kesho la nini. Mimi ninapambia na mapambio. Kwa hiyo msikose kuangalia kwenye Insta zetu kwa ajili ya kupasha habari mbalimbali, na mkiona kibwagizo changu msikikose kukiangalia, mkione mpaka mwisho kinasema nini, au sio? Lakini vile vile msikose kutusapoti. Alikuwa kama mtu hana king'amuzi basi anunue kwa haraka sana. Ukiona kama hujanunua nani, hujanunua, unasemaje? Vocha au nini? Kifurushi. Sawa. Kifurushi chako uhakikishe kifurushi kinajaa. Na nawaomba kina baba, biriani Ulaya hili biriani Ulaya msije mkawanyima na wakina mama waliokuwa nyumbani. Mwapakulie wao kwanza, kisha mkatizame na huko nje. Na sisi pia tunapenda mpira sisi. Maana wakati huu wa mpira huu mambo ya ndoa nyumbani yanakuwa moto moto. Tazama mpira, mpira. Sasa ile biriani ukila na mwenzio ndio linakuwa tamu zaidi. Kwa hiyo vizuri sana mkitizama nyumbani na watoto na mama, na hasa ukiwa na mama peke yake, maana saa 2 wakati mwingine watoto watakuwa wamelala, itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini pia ukitizama na marafiki zako ukiwaalika ni vizuri zaidi. Mle pamoja biriani la zabibu la sumini na nini, utapata pia kwa maelezo zaidi ndani ya Insta yangu. Mimi nitakuwa natoa maelezo mbalimbali ya biriani letu hili tunalilaje, kwa kuku au kwa samaki leo, au kesho tunakula kwa nyama ya mbuzi au ya ng'ombe au ya kondoo.
Romeo Jones, Romeo George, RJ the DJ, wengi wananifahamu hivyo, au kama Billy Junior, mwanaume anayeteswa na mapenzi msimu huu. Mimi bwana, cha kwanza Shumbana, my brother Leonard, ni washukuru sana kwa kuwa mwanafamilia. Mimi ni mwanafamilia ujue moja kwa moja, yani mpaka DSTV inaisha, lakini nashukuru kwa kunileta karibu zaidi. Hilo la kwanza. La pili, mimi sitakuwa nawaletea tu biriani ya Ulaya ambayo kwenye Euro 2020. Mimi kwa wale ambao watakuwa ndio na vifurushi vya DSTV, lakini labda unaweza ukawa pia kwenye simu hauna, uko kwenye foleni unarudi nyumbani, au uko kazini unataka kujiiba kidogo, kwenye page yangu ya Instagram ambayo ni Romy Jons, ROMYJONS, yani tiki ya blue milioni 3.8, isiwe feki. Nitakuwa nawarushia na sitakuwa narusha tu vitu ambavyo vinahusiana na mpira peke yake. Nitakuwa narusha vitu tofauti tofauti ambavyo vinahusiana na DSTV. Mimi ni mwana familia wa DSTV, kwa hiyo vipande ambavyo vya pazia mjaviona basi mtaviona kwangu, vipande vya huba ambavyo mjaviona mtaviona kwangu, hata jua kali ambayo labda ya Jumatano iliyopita mjaona, ya Alhamis, basi kwangu mtaona. Na pia kama alivyosema mama, sisi wanaume tunajijua ujue, mpira unaweza kuwa unaisha saa 5, lakini sisi kidogo kama tunaongeza lisaa hivi.
Basi tujitahidi wamama pia tuwanunulie kifurushi cha 29,000, japo wao tuwazuie waangalie nyumbani au sisi tukaangalie huko baa, au vipi bwana? Thank you so much.
Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, tayari Fataha.
Pamba kubwa haya. Biriani Bi Hadija wasema nini? Biriani la nini?
Biriani Ulaya
Litakuwa na nini?
na mbuzi na ng'ombe na kondoo na ngamia.
Na kila kitu. Biriani tamu zaidi litakuwa la bata. Kwa hiyo mtegemee matangazo ya kusisimua, ya kuvutia, yale ambayo mlikuwa mnayakosa basi ndio mtayapata kwa lugha ya Kiswahili, lakini uonekano wake utakuwa maridadi kabisa, na lugha ambayo inatumika ni Kiswahili, na utasikia raha kusikiliza. Wakati ambapo Harry Kane anapachika bao, basi utakuwa unamuona, alafu utasikia mtu anaingia na bao lile katika nyavu zile, Harry Kane.
Bana, mimi naitwa Maulid Kitenge, kama alivyosema Abubakari Liongo, tuko tayari kabisa kwa ajili ya matangazo kwa lugha maridhawa ya Kiswahili, na uzuri tuna watangazaji na wachambuzi wakubwa kabisa wako hapa mnawaona. Kwa hiyo tuko tayari, na hii ni michuano ya aina yake inafanyika sio kama tulivyoizoea ambayo ilikuwa inafanyika katika nchi moja tu Ulaya, lakini sasa imegawanywa, inafanyika katika viwanja mbalimbali. Kwa hiyo sasa tutakuwa tunatambaa katika maeneo hayo ambayo mechi hizo zinakuwa zinachezwa huko, na mnafahamu kwamba hii itakuwa penginepo ni michuano ya mwisho kabisa ya Ulaya ya Cristiano Ronaldo, na Cristiano Ronaldo mwenyewe amekaririwa akisema kwamba anataka kuandika historia wakati anapoondoka katika michuano kama hii mikubwa ya Euro. Kwa hiyo sisi tuko tayari kabisa kuinogesha michuano hiyo kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili. Asante sana.
Bwana, mimi naitwa Edo Kumwembe. Ni mchambuzi lakini natangaza vile vile. Kama walivyotangulia wenzangu, kaka Abu Liongo, dada Salama pale pamoja na Maulid Baraka wa Kitenge, ni kwamba tunachotazamia sisi ni kufanya kila kitu katika lugha ya Kiswahili, lugha adhimu, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakishindwa kupata data zile, kwa sababu wengine baadhi yao hawaelewi vizuri lugha nyingine ambazo zinatumika katika kutangaza hii michuano, lakini sisi tutakuwa tunarahisisha zaidi katika data zile zile ambazo labda zinazungumzwa katika lugha nyingine, sisi tutakuwa tunaziweka katika Kiswahili, kwa maana ya kabla ya mechi na baada ya mechi, pamoja na kuzungumzia matukio kwa kina zaidi ambayo mtu ataelewa moja kwa moja. Tumekuwa tukifanya hivyo kwa muda mrefu sasa katika ligi kuu ya England na La Liga tulikwishawahi kufanya na watu wamekuwa wakienjoy sana. Kwa sasa kidogo ili stop kwa sababu ya corona na watu wamekuwa wakituulizia sana. Sasa uzuri ni kwamba inakuja Euro. Mimi na beti kwa Mfaransa. Baraka alikuwa amebeti kwa Mreno. Wareno na first 11 tu nadhani, lakini baada ya hapo hawana tena ile backup. Ukiangalia Wafaransa unaweza ukatengeneza vikosi kama vinne maestro. Ukija kuangalia wanatisha kila idara. Unamsema N'Golo Kante asipokuwepo kuna watu wengi wa kupanga. Wewe mwenyewe sasa hivi na Liverpool yako umesajili beki Mfaransa. Kwa hiyo haya mambo tutaongea vizuri zaidi wakati michuano ikiendelea.
Hii ni michuano ambayo kwetu sisi tunasema kwamba ni faraja kubwa kuweza kuitangaza kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Bahati nzuri pia tutakuwa nyumbani, tunatangazia nyumbani, tofauti na siku zingine, lakini tunayo nafasi ya kuweza kuzungumza kila ambacho kilichokuwepo mwanzo, katikati na mwisho, kwa maana ya kufanya analysis ya kutosha na ambayo itakuwa imejaa data za kutosha pamoja na ufundi. Hilo msipate shaka, litakuwepo. Naamini kabisa tumejiandaa vizuri sana kwa sababu hii kazi tumeifanya zaidi ya miaka isiyopungua 4. Huu ni mwaka wa 5 kama sitakuwa nakosea. Kwa hiyo tunajua kitu gani ambacho tunakwenda kukifanya. Na kiukweli michuano mwaka huu ina talents za ajabu sana, lakini kuna timu ambazo zinasemwa kama alivyotoka kusema Edo hapa zina wachezaji 11. Baada ya hapo unajaribu kuangalia katika bench unaona kwamba sijui nani atakuwepo tena atafanya replacement, lakini Naamini ni michuano ambayo ina 70% ya wachezaji ambao wana vipawa vya hali ya juu sana. Imani yangu ni kwamba tutapata mashindano ambayo yatakuwa ya magoli mengi, kwa sababu nimeweza kuona kwamba kuna aina ya wachezaji wengi ambao mindset zao ni offensive minded, wachezaji ambao muda mwingi wanapenda kwenda mbele. Kwa hiyo kwa timu kama ya France, kama alivyosema ndugu yangu mdogo wangu Edo, na mimi namuunga mkono kwamba ni miongoni mwa timu ambazo za kuangalia katika mashindano, na inawezekana tukashuhudia historia nyingine, kwa sababu France waliwahi kuwa mabingwa wa dunia alafu wakachukua ubingwa wa Ulaya. Huwa ni aghlab sana. Kwa hiyo sasa hivi wanashikilia ubingwa wa dunia na nina imani kabisa huenda wakaweza kuchukua ubingwa wa Ulaya. Lakini siwezi kuunderrate baadhi ya timu. Germany nimeona jana walipocheza, ni miongoni mwa timu ambayo pia ni kizazi ambacho kinakuja, kizazi kizuri ambacho bado kinahitaji kujijenga, japo mwalimu ndio fainali zake za mwisho, lakini naamini kabisa ni miongoni mwa timu pia ambazo zitatoa upinzani wa kutosha. Nimeona England, timu ya Ronald. Hii sio timu ya Ronald peke yake, ni timu ya, nadhani ni timu ya asilimia kubwa ya Watanzania wengi. Hata mdogo wangu Jeff Lea ndio timu yake, na yeye huwa ana declare siku zote hata katika matangazo yetu kwamba yeye ni mshabiki mkubwa wa England. Ina generation ambayo kikweli ni ya dhahabu sana, lakini sijajua nini anakifanya Gareth Southgate kwa sababu ya staili yake ya kufundisha, lakini ina bonge bonge la timu. Hata Hispania kuna malalamiko mengi yametokea, kuna baadhi ya wachezaji ambao hivi sasa hawapo, wametoka, lakini tuseme muda wao umekwisha. Wana timu nzuri sana. So naweza kusema 75%. Nimefanya pia matangazo ya mechi ya kirafiki na ndugu yangu Abu ya Slovakia dhidi ya Bulgaria. Sio timu za kubeza. Kwa hiyo naamini kabisa ni fainali ambazo zitakuwa ni ngumu sana kupita kiasi na zitakuwa zina chachu ya ufundi wa hali ya juu, sababu kuna wachezaji wengi ambao ukiacha tu ile basic wana ufundi wa hali ya juu sana. So we are ready. Karibuni sana.
Sisi ambao tunatoka bara, kwa bahati mbaya sana, biriani kilikuwa ni chakula maalum hivi ambacho kinapatikana mara nyingi kwenye sherehe, sikukuu, ndio jambo linakwenda kupatikana. Baadaye tukaanza kusogea sogea, watu wakaanza kuongeza basi walau mara moja kwa wiki, siku ya Ijumaa biriani ndio inapatikana. Na dunia imetoka kupigwa sana na COVID, na taratibu ni kama dunia inakwenda kurecover sasa. Hatujui tuta recover kwa muda gani na kwa haraka kiasi gani, lakini hili ndio tukio la kwanza kubwa la kimichezo linakwenda kutokea. So kwa tafsiri yangu ya haraka haraka imenirudisha Tabora, imenipeleka Kaliua, tunakutana na biriani Ulaya, manake tunaenda kukutana na sikukuu. Mimi nimekuwa mtangazaji, nimekuwa mchambuzi. Huko nyuma tumefanya kombe la dunia, tumefanya mataifa ya Afrika pamoja na ligi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ligi kuu nchini England, lakini pia ligi ya Hispania. Matangazo ya Kiswahili yamekuwa yakifanyika, lakini hajawahi kufanyika kwenye mzani wa sikukuu ambayo inahitaji biriani. Popote pale ulipo, kama bado hujanunua decoder ya DSTV, wakati ndio huu, kanunue, tunaelekea kwenye sikukuu. Lakini pia wewe ambaye hujalipia kifurushi chako, hakikisha unafanya hivyo. Tunaenda kukuletea matangazo yenye kiwango cha sikukuu, kiwango cha biriani. Asanteni sana.
Kabisa.
Aha. Kwa hiyo uhakika upo kama dadangu alivyosema kule, nategemea linaweza likawa la njiwa pia.
Eh, kabisa.
Njiwa analiwa tena maalum kwa sikukuu.
Ala. Njiwa.
Njiwa baraka, njiwa anatibu vitu vingi. Kama mlikuwa hamjui, kutoka hapa mwende mkatizame, sio mkishika simu mnatizama mambo mengine tu, mnaweza mkatizama faida za njiwa pia. So tunapenda kuwakaribisha katika sikukuu biriani la Ulaya.
Mimi na support timu nyingi sana kwa sababu napenda mpira mzuri, ila Uingereza sio mojawapo. Kuna watu hawajazungumzia Ubelgiji hapa. Ubelgiji pia wana timu nzuri. Ufaransa. Sema nadhani atakuwa ni mashindano ambayo yanaweza akatuletea surprise kama ambavyo dunia imekuwa ikipata surprise kwa almost mwaka sasa. So kama ambavyo ndugu zangu wamesema, kalipie king'amuzi chako kama hujafanya hivyo, kama kilikuwa kwenye vumbi kakitoe, lipia, tuangalie burudani ya Ulaya na biriani la Ulaya. Asanteni sana.